Two people have been confirmed dead in Lugulu West Village, West Webuye constituency in Bungoma County after consuming cassava suspected to be poisonous. Residents have expressed their fears after confirming that other people also bought from the same vendor. Here is that report from our reporter Emmanuel Barasa.
The village of Lugulu West, West Bukusu constituency, has been struck by grief and a wind of uncertainty after two kins consumed allegedly poisonous cassava that claimed their lives. The uncertainty follows as other residents bought from the same vendor.
Na tena kuna watu ambao wamechukua hiyo mbegu wameenda naye, na kuna wale ambao tena wamechukua wamenunua hiyo mioko wameenda kuuzia watu masokoni, na kuna wale wengine wako nazo kwa manyumba. Sasa tunawatayarisha ya kwamba wale ambao wanataka kukula saa hii mioko, angalieni sana, chunguzeni ndio mjue. Lakini sasa ukikula chakula chunguza kwanza.
The 79-year-old man was taken to different health facilities and lost his life in Webuye West Hospital together with his grandchild.
Mama akiwako mama mjane na watoto, akachukua pikipiki kaenda mpaka Kingdom. Kufika Kingdom ikaonekana kwamba sasa imekuwa sio serious. Kingdom wakakataa, wakasema hii hatuwezi. Akachukua mzee na mjukuu wakampeleka wapi? Webuye Hospital. Alafu mama akabaki Kingdom. Sasa wakati mzee alienda Webuye Hospital, akapelekwa kwa oxygen, kijana mjukuu akapelekwa akawekwa kwa oxygen kutoka saa 3 saa 4 hivyo, by saa 9 mzee alikuwa ametoka ameaga dunia.
The widow has called out for the government to help her bury her deceased since she and her sons are financially incapable of paying the hospital bills and catering for the burial.
Kweli kabisa, mzee ndiye alikuwa tegemeo langu, ila kutoka hatuwezi hata kukula. Sina kazi yoyote, mzee hana kazi yoyote, lakini Mungu anajua tunakulanga. Naomba tu kwa heshima serikali ipate kunishughulikia ili nitoe huyo mzee wangu kwa moja.
Reporting for Tandao News Outlook.